Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi TZ Tanzania? Nafahamu ya kwamba mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV utakuwa buheri kabisa wa afya na umejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kupambana na maisha, kwa sababu maisha ni kufanya kazi kwa bidii, maisha ni kujituma, maisha ni kuangalia wapi ulipojikwaa na kuweza kuinuka tena ili kuendeleza mapambano. Karibu sana kwa moyo wa dhati ni kualike katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania ambayo yanachapishwa kwa lugha hadhimu ya Kiswahili, hasa katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Leo nitaanza kulikamata gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru mikononi mwangu, ambapo habari kubwa kabisa ni ile isemayo waziri ashusha rungu ajali magari serikalini, trafiki wapewa nguvu, madereva wasiotii sheria kwa namba za ST sasa kazi wanayo, nyingine tena ya ua watatu, gari la teketea. Dr. Shein asaini mkataba wa kihistoria wa mafuta. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Wabunge waipa ujanja DAWASA. Habari kwa kina ukurasa wa 26 gazeti Uhuru. Gazeti hili pia lina habari semayo kijiji cha lipuka, shangwe kutoa kinara darasa la saba, kwao ni vibatari tu, hawajui TANESCO, baba yake hajasoma hata la kwanza. Gazeti hili lina habari picha likiwa linaonyesha mwanafunzi huyo aliyeshika nafasi ya kwanza katika mitihani ya darasa la saba. Gazeti Uhuru hili hili ukurasa wa mwisho linaandika saa 48 kuamua uchaguzi Yanga, Mwakyembe tutazingatia katiba ya club, Mourinho akubali yaishe, tofauti Jangwani, KMC iko hapa. Gazeti jingine ni Tanzanite, ukurasa wa mwanzo kabisa linaandika vigogo wa msifu JPM kwa kumwenzi mzee Jumbe, watoto 4000 kuzaliwa na kichwa kikubwa kila mwaka. Alafu mikakati ya Membe urais 2020 yafichuka, adaiwa kwenda DRC Zimbabwe kusuka mikakati, afanya mazungumzo mazito na wafanyabiashara, azungumza na Gin mstaafu wa jeshi Zimbabwe. Siri mpango wa kumteka Cyprian Musiba yabainika. Ni gazeti hili la Tanzanite kwenye ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho mtazamaji linaandika kauli ya Mo uwanja wa Simba, ratiba ya mchanganya kocha Simba, Serengeti Boys yaingia kambini, mbinu Yanga kwa KMC usipime. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika polisi waliomsaka Mo wapata kashfa, ujumbe wake mitandaoni washtua wengi. Ni vita ya Ndayiragije Zahera. Alafu Mwijage awajia juu wa miliki wa viwanda, Burundi ya kwamisha mazungumzo ya amani. Haya, tunasonga mbele. Kigogo WT kortini kwa kugushi cheti cha ndoa, vibarua watatu TANROADS wafa ajalini, mapya yaibuka mauaji ya Kagoge. Ni gazeti Tanzania Daima sauti ya watu na hiyo taarifa ukurasa wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho linaandika mchawi mweusi adondosha tatu nyumbani, hatima uchaguzi Yanga ndani ya siku mbili, ni vita ya Ndayiragije Arzahera. Kesi ya Kinondoni lala, hukumu ni Temeke. Hatimaye Hawa wa Diamond afanyiwa upasuaji wa moyo salama. Gazeti Rai Rai nguvu ya hoja Alhamis ya leo linaandika huharamia waanza kukoma nchini, matukio yenye sura ya uharamia wanaotendewa watu wa rika na kada mbalimbali yatajwa kuelekea kukomaa na kuota mizizi nchini, Rai linachambua. Aya, wajanja wapiga fedha za serikali. Gazeti Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo na hizo taarifa ukurasa wa mwisho linaandika Madagascar walivyoweka rekodi kufuzu AFCON, JPM haiongoza Stars, Taifa Stars kwenda AFCON. Gazeti jingine ndugu zangu ni Nipashe. Wafanyakazi TANROADS wateketea kwa moto, madereva wa serikali kupoteza ajira zaidi, afisa usalama posta atoweka, mamilioni ya naibu spika yatafunwa.
Aya, serikali ya kumbuka wajane wajumbe. Benki yatangaza neema mikopo trilioni 3, wapasuliwa uti wa mgongo bado tumboni. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mourinho sababu ukame wa Lukaku, Yanga yaambiwa mwisho leo Taifa, KMC yasema itaangusha mbuyu, Zahera ataja sababu za ushindi, huku Mkudwe wafunguka. Gazeti Tanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi leo linaandika Mourinho au kubali mziki wa Juventus, milipuko yatumwa kwa Obama Clinton, CCM yazungumzia kutekwa Mo Dewji, baba haelezea hali ya afya yake, polisi wazungumzia upelelezi. Kada CCM kizimbani kwa kugushi cheti cha ndoa, halmashauri kinara wizi wa mitihani ya buruza mkia, neki kutofautisha sheria kuathiri uchaguzi. Haya, tukiwa tunasonga mbele namna hiyo, wacha tukamate gazeti Jamvi la Habari lenye linaandika milioni 900 zatumika kujenga jengo moja la maabara Mafia, kujenga kituo cha afya chenye majengo 6 na kuendelea, kupokea taka kulipokea ataka kulinganisho wa thamani value of money awabana wanaotekeleza mradi huo. Mlango viyoyozi na samani nyingine kutoka Marekani ndio sababu wa gharama kuwa kubwa. Vigogo Zanzibar wavutiwa na JPM kuikumbuka familia ya Jumbe. Tanzania hakuna ubanaji wa uhuru wa vyombo vya habari Majaliwa. Bariki kununua hisa zote za Acacia. Muungano na Rockgold watengewa kuleta suluhu mgogoro na Tanzania. Chadema yashinikiza vyama kutoshiriki uchaguzi. Habari kwa kina ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Ukurasa wa mwisho linaandika Mo awataka wachezaji waendelee kupambana. Morgan Heritage yamfananisha Diamond kama Michael Jackson wa Afrika. Juve yaipiga Man U nyumbani kwake. Sitaki kuwa kama Mourinho Xavi. Viwanja chanzo cha majeruhi kwa wachezaji. Gazeti Fahari Yetu linaandika waraka mzito kutoka Ujerumani, watu wa Chadema wataka Mbowe Mashinji kujieleza. Ushujaa wa kubenea kom Chadema ni huu. Haya, alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika wanamuziki ambao Marekani inatamani wawe raia wa nchi yao. Sasa hayo ni magazeti ambayo nimefanikiwa kuyakamata siku hii ya leo Alhamis hii na kuyaleta kwako kupitia Gilly Bonny Online TV katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Unachotakiwa kukifanya rafiki yangu ni kuhakikisha unajisubscribe, una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Hii inakusaidia wewe kupata habari kama hizi za magazeti na nyinginezo nyingi ambazo tunazipandisha kila siku kwenye chaneli yetu ya Gilly Bonny Online TV. Nikushukuru sana, mimi naitwa Gilbert Boniface, nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki, ufanikiwe katika lile ambalo unalihitaji, ama kwa maneno mengine nasema Mungu akupe hitaji la moyo wako. Kwa heri kwa sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.